Msikilizaji, ni furaha iliyoje kukutana nawe kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kuhabarisha habari zinazojiri mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hata sehemu zingine za nchi hii ya DRC. Msikilizaji, mimi ni Omari Makelele Uzile ambaye nakujia na taarifa zetu za habari. Naomba uweze kunitegea sikio mwanzo hadi tamati ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kusikiliza habari za uhakika tena zenye kuchunguzwa. Katika taarifa zetu za habari tuanzie na habari za ukosefu wa usalama huko Mikenge. Ni kwamba droni za kivita za jeshi la taifa FARDC zimedondosha mabomu katika kona zimoja za kijiji cha Mikenge, sekta ya Itombwe, tarafani Mwenga. Maeneo hayo ambako droni iliweza kuangusha bomu hizo zinamilikiwa na waasi wa M23. Kwa jambo hilo, lida wa kijamii Andre Byadunia Mashaka ametaja kutoridhika na mashambulizi hayo ya anga. Taarifa tunazo ni kwamba mchana wa siku ya kwanza hii droni za kijeshi za FARDC zimeshambulia position za M23. Wakati ya kijiri, Andre Byadunia Mashaka ameonesha mtazamo wake juu ya mtindo huo mpya wa jeshi la taifa FARDC.
Nilikuwa napenda kwanza batu yote tukamate avis moya. Sijui kama batu yote wiko na avis moya na mie que tuko muvita. Nous sommes dans une guerre yenye haifanani yenye tulivivre wakati ya RCD na CNDP, mais tuko muvita ingine ingine maintenant ya ku yenye tuko tunapigana na nchi zingine, na inatuomba détermination, inatuomba tupate viongozi ambao wanakubali kujisacrifier, kufa kwa ajili ya nchi. Inatuomba tupate wanajeshi ambao si wa commerçant, si wachuruzi, mais tupate wanajeshi ambao wanajua kwamba niliitika kuprêter serment que nitakufa juu ya nchi. Mais hapana wanajeshi ambao wako na macabarets, magari mbarabara, iko naogopa nyumba yake sikie kuanguka, umwaji tokee adua ingie bonema bila problème, kisha bakie kutudanganya que tuko tuna bombarder, tulibapiga sana. Kubapiga sana mabombardement haitusaidie kitu par le fait que hamukamati eneo. Nzibira, c'était la même chose. Banapiga mabombe, banapiga, mais c'est depuis dimanche la semaine passée njo M23 iko mweneo na leo iko ina avance, même si bazalendo biko déterminé kubarudisha à tout prix. Mikenge hiyo tuko na habari kwa balipiga, mais balipiga eske balikamata? Vita ni infanterie. Infanterie inapigana, inaona imeshindwa, inasema munitumie renfort, munitumie secours, inisaidie kupiga kwa eneo fulani, parce que zile madrone zinakuwa na GPS, zina cible, zinapiga, infanterie na avance. Mais kupiga tu bila kuavancer ni kama kupoteza wakati bure.
Mwishowe, Andre Byadunia Mashaka, lida wa kijamii wa ukanda wa Kivu Kusini, ameomba kwa serikali kubadili mtindo wa vita.
Na ningependa tu kusema ya kwamba serikali vraiment iwe responsable. Watu walishachoka, tunachoka, roho zinachoka. Roho zinachoka bila kukamata maeneo, bila kurécupérer maeneo, serikali inakuwa kama ambayo iko natupotezea wakati. Donc bila vya kupiga piga na kurudia, d'ailleurs unaweza kuta kwa yuko napiga, pourquoi pas ba civil abawezi kuwa ba victime, bapige na infanterie kuwe chini kwa kurécupérer maeneo, mais bila vile ndio wanaitaka ma action de charme. Donc bako wanatupitisha ka kitambala kumacho tuone kwamba wanafanya kazi, alors que hakuna lolote ambao wanafanya. Donc tuko na besoin ya ma action concrète, kupiga na kukamata, mais kupiga na mnarudia, ennemi iko pale pale tu. Hata wanaweza kupotea wangapi, watahesabia mamorts, wanazika, wanasema tu avance, parce que banakuwa na slogan yabo, umoja atakufa, wawili watakufa, lakini watatu watakomboa nchi. Mais sie vile haviko mkichwa yetu, alors que tuko tunapenda tuvitie maintenant mkichwa ya Bakongolais que nous n'avons pas deux pays, nous n'avons que la RDC, na tunapashwa kufa, mais tutakufa, nani atatuaccompagner? Est-ce que serikali iko na sie? Ndio question kubwa ile.
Na huko katika jiji la Uvira ni kwamba mtu mmoja amefariki dunia kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana usiku wa kucha siku ya kwanza ya wiki tunayo katika kata la Kalundu mjini Uvira, ambako chanzo cha kifo hicho bado kujulikana mpaka sasa. Katika mazungumzo na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, Bwana Emmanuel Abedi, mratibu wa vuguvugu Machozi ya Raia mjini Uvira, amesema kulaani vikali kitendo hicho, huku akiomba serikali kufanya uchunguzi wa kina ili wahalifu wapatikane na wajibu mbele ya vyombo vya sheria.
Bo, ni habari ya kweli. Bo, mtu mmoja ameuliwa pale mu kata Kalundu Mkarigo, bali kunyuma kidogo yenye nimkutanisha ya kompea masasi hapo hapo. Masai masiramu Uvira Sasa vile mapike kila mtu katembea na silaha, on ne sait pas quel est vrai, quel est faux. Na mpaka saa hii siwezi nikakwambia seme ni kitu gani encore flou, na ndio tuko tunalika wakuu viongozi waangalie tapota kama wale mayaya wenye walifanya ile mguruguru wakamatiwe, na tujue qu'est-ce qui était vraiment la base ya kuliwa kwa ule papa Kadutu Donjole. Pour le moment ni vigumu sana kwa sababu tangu kusaka anza alerte que ya déjà wanauliwa mchana kama vile usiku. Niko na dimala ya kuelezea kama ndo hawa wangapi washakamatiwa kulingana na tatizo. C'est-à-dire que après kufanya ile forfait yao bakaévader, donc bakapotea ma destination inconnue. On sait pas si wanaenda l'ouest ou à l'ouest, mais néanmoins disparaît, porté disparu. Si l'intervention est arrivée, alors bah, walifanya walicommettre ile forfait, bon. Pourquoi déjà basha déguerpir déjà chaque mwingine ma destination. Naweza kuwa mwile sens, mais pas tout à fait, parce qu'au moins yengine iko kwa sababu ile maconflits familiaux, mtu anauliwa kwa sababu hapatani na familia au wanamuula kwa sababu peut-être mambo ya urithi. Donc kuko maprobabilités za mingi sana, donc haiko tu kwa dina âge que wanaweza kuwa soupçonné à être sorcier, hapana, non. Mais néanmoins inaweza kuwa mu sens aussi collaboration entre yeye ba membre familier, parce que mwenye akupende yote atakucibler, parce que comment watu ni bamingi, comment lui-même seulement baliarracher maisha. Cela veut dire quelque part aussi il y a des faiblesses jusqu'à présent tout mkasema kweli wala vitu vile. Yako tu kama vile machozi ya raia, tunasema kama kukotea serikali kuko faiblesse. Wakati serikali na serikali wanagombana, cela veut dire quelque part kuko mauvaise collaboration. Wakati unasikia mzalendo na FARDC wanagombana, quelque part wanadérouter mission yapo. Donc à notre niveau tunasema kama serikali ma faiblesse za mingi sana, na notre niveau tunapasha kama kujisisimua balamuke buke basove wa maisha zingali zinatembea, parce que ukiangalia tendance ya watu wengi ya Uvira, sasa inakuwa kama Uvira iko tena nafasi ya kuishi, faut aller ailleurs, Burundi, Fizi, Kalemie, ailleurs.
Na huko Kinshasa, makao makuu ya nchi ya DRC, ni kwamba kwenye mkutano wa 80 wa Umoja wa Mataifa huko New York, Kigali imeomba hatua kali zichukuliwe dhidi ya wapiganaji wazalendo waliopewa silaha na kuungwa mkono na serikali ya DRC. Isaac Mlucha Ashibe, tuambie habari ziko namna gani kutokana na madai hayo ya nchi ya Rwanda.
Ndiyo, wakati hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wazalendo wanachukuliwa kama watoto wa nchi. Kigali kwa upande wake inataka umakini wa jumuiya ya kimataifa kuhusu kuibuka kwa wimbi hili la wazalendo kwa msaada wa serikali ya DRC na kusema kuwa wanatumia mbinu sawa na zile za vikosi vya FDLR. Akizungumza kwenye jukwaa la mkutano wa 80 wa Umoja wa Mataifa ulioendeshwa huko New York Alhamisi Septemba 2025, Olivier Jean Patrick Nduhungirehe, waziri wa mambo ya nje wa Rwanda na ushirikiano wa kimataifa, aliita kwa hatua thabiti ili kumaliza hali hii kabla, anasema, haijachelewa, akikumbusha kwamba haki za kibinadamu ni mojawapo ya nguzo za Umoja wa Mataifa. Tunakuwa na wasiwasi na kuibuka kwa makundi ya VDP wazalendo wenye silaha na wanaungwa mkono na serikali ya DRC ambao wanatekeleza ukatili mwingi. Ukatili wao, mbinu zao na itikadi zao zinafanana sana kwa njia inayotia wasiwasi na makundi ya mauaji ya kimbari ya 1994 nchini Rwanda. Hatua thabiti inahitajika ili kumaliza hali hii hatari kabla haijachelewa, alisema Olivier Nduhungirehe, waziri wa mambo ya nje wa Rwanda na ushirikiano wa kimataifa. Makundi ya wapiganaji wazalendo yanasaidia jeshi la Kongo dhidi ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda. Kwa mujibu wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wazalendo ni wakongomani waliochagua kutetea nchi yao dhidi ya uvamizi wa Rwanda. Ila kulingana na ripoti ya hivi karibuni ya shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch, makundi ya wazalendo yanafanya unyanyasaji dhidi ya raia katika mkoa wa Kivu Kusini. Shirika hili linaomba mamlaka za Kongo kuacha kuunga mkono makundi ya silaha wazalendo na kuhakikisha wanazuiliwa na kuwajibishwa, kwa sababu kulingana na Human Rights Watch, maafisa wanaotoa silaha kwa makundi ya silaha yanayohusika na unyanyasaji wanakabiliwa na hatari ya kuwa washiriki wa uhalifu unaofanywa na makundi hayo.
Na kule Kilembwe katika tarafa la Fizi ni kwamba wafanyabiashara ndani ya sekta ya Lulenge pa Kilembwe wanalalama juu ya makundi ya wazalendo kuto kuheshimu mapatano ya tozo ya kivita au effort de guerre kwa Kifaransa waliokubaliana siku zilizopita ndani ya kijiji hicho cha Kilembwe. Kwa mujibu wa umoja kati ya wafanyabiashara tuliozungumza naye katika laini ya simu kutoka Kilembwe, ameonyesha kuwa kwa sasa tozo za effort de guerre iliyokuwa natolewa pesa 5,000 za Kongo inakuwa kwenye 10,000, jambo ambalo wanadai ni unyanyasaji mtupu.
Ndiyo. Habari Uongo, lakini kuna nusu ya ukweli, sababu effort de guerre tunajua waisha nani CNPSC inakuwa na bataxateur baki mu maservice yote sawa vile serikali yetu vile vile nao wanatele maservice yao. Alors kupitia ile ndio banapiko wanapita kwa wanalipisha nao ile zile jetons zao effort de guerre. Ndiyo ilikuwa wakati maservice yao inakuya inapitia ku ba autorité ama chef de secteur ana approuvé, alors shi hakuna ya kukanusha. Wakati serikali iliwakubalia, basi na shi ilikuwa tu tunégocier mu niveau yetu, ni vile processus tulipitia. Inakuwa siku iko nalipisha ile zile taxes zao, basi mwongozo wetu shie tuko pale kwa kunégocier, hatuwezi enda hors na serikali. Wakati serikali ilishawapatia privilege ya kufanya kila kitu, sisi ni kunégocier. Sasa wanakuwa napindukia sababu utakutana wanapandisha au lieu zile jetons zao za 5000 wanakuwa 10,000 fasi zima kuona sasa vile kugandamiza ni ile tu, na kuona dunia ya leo ukainuka na shie wachuruzi ndio wanakuwa wa kwanza kuomba. Kumi inabidi tu tuna négocier. Hakuna service yenye haitumike baba, hakuna service yenye haitumike ya serikali inabakia invariable na ile yao inabakia invariable, isipokuwa tu sawa ile soje ya mule msoko kule uchakula ndio serikali iliwapatia na taxe ya franga yote inabakia invariable, hakuna service yenye haitumike sawa na kawaida.
Huko kuna makundi mbalimbali ya wazalendo. Je, wanafanya hiyo effort de guerre yao hivyo pamoja au kila kundi inakuwa inatoza effort de guerre yake kwa wachuuzi? Kiongozi,
Sawa vile mule msoko juu ya ile chakula na mboga tuna vikundi karibuni vitatu: CNPSC, jeunesse, autodefense. Wanajipanga mu masoko, wanakuwa na maturu haba Ituru, soko ingine haba wanapita, ni vile wanajipanga
Mwishowe, duru zetu zimeongeza kwa kuomba kwa viongozi wa wazalendo kuarifu watu wao ili kuheshimu mapatano yao dhidi ya raia.
na wao. Sawa vile ndio msaada tunategemea kutusaidia, hatuwezi kabisa kuwakatalia, lakini kale ka intimidation na kupindukia ile yenye tulipatana kama ni 5000 tunakutana kama tunakuya wale ni wanakia wanalewa wanaanza lomba ya ile. Alors ni ile kitu nitakwambia, mtu mwenyewe kamata silaha haiko tena ndugu yako. Akishakuwa na silaha, asili ya silaha ni kuintimider, na wewe sawa vile mchuruzi unapaswa tu kunyenyekea. Utofauti ni ile wakati tunakubaliana kama ni 5000 wanapindukia ile tu ndio mtizamo kama iko sawa vile kugandamizwa.
unaweza kuwa na ujumbe gani kwa viongozi wao wa wazalendo kuhusiana na hilo?
Sawa tenda waheshimie ile yetu ilikubaliana yao ile nye sawa vile budget yao wangeliheshimia ile na ile kuwa intimider ba ile tu ni tamani kwa viongozi watusaidie, na wakati wanachukua pesa bafanye ile jeton, na kuku wengine wanalomba tu bila kufanya jeton. Alors ingekuwa wangefuatilia kusudi wapate morale. Wakati mtu anatosha alikuta anaweza kuwa bandere labda patron haiko afikia présenter les jetons sawa vile inventaire, anaonyesha kama yatosha zile franga zilienda mzee fulani, ili viongozi watusaidia kwa.
Na katika mji wa Baraka vile vile ni kwamba baba mmoja julikanaye kwa jina la Eresi wa takriban miaka 90 ya kuzaliwa ameuawa kwa kupigwa risasi na mkewe kubaki na majeraha makali. Hayo ndiyo matokeo ya kitendo cha uvamizi kilichoendeshwa na watu wenye kushikilia silaha wasiojulikana usiku wa Ijumaa pili ya tarehe 28 Septemba 2025 katika kata la Makampanye mjini Baraka. Kwa jambo hilo, shirika la raia katika mji wa Baraka limelaani vikali kitendo hicho. Mengi zaidi naye mwenzetu Safari Limasidilo ambaye ameandalia Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV ripoti ifuatayo.
Hali ya usalama yaonekana kuzorota kila kuchao katika mji wa Baraka, hivyo ni kutokana na milio ya risasi ambayo kila mara inasikika na kupelekea raia wa jiji lile kuwa na wasiwasi mkubwa. Huzuni inatawala kwa familia kwa kumpoteza baba yao ambaye alikuwa kiongozi na mkuu wa familia yao. Bwana Eresi ambaye sasa ni marehemu alikuwa mtu muhimu sana tena tegemezi katika familia na ambaye alikuwa msaada kwa familia hasa pale wanapopata tatizo. Bibo Nyemu Malenga Claudine, mke wa marehemu Eresi na ambaye ni mwanga wa tukio hilo aliyebaki na majeraha makubwa ya risasi, amesema kuwa ilikuwa mida ya saa 1 usiku ndipo watu watatu, huku mmoja akishikilia silaha mkononi, waliwasili nyumbani kwake na kumfyatulia risasi yeye na mumewe ambaye alifariki papo hapo.
Nasangilwa na mboka ule makampanye ule.
Yani bini ekilo yelo na bani mufula bani babimbotela. Ocho mbamba kabasatu. Ba andu uyabino yela na barabara ya ulio kanisa selpa longe baoto anya. Kisha bacho o aw tibi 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 tibi. Bala ule mwisho wa numba baimani. Umhoto anya acho na maki misola. Nenda maki njage ne bali batu basatu nacho bawa. Maki ba ema isola watena tatu shisola. Eyo nge wana maki longe. Eyo ngasola buchichingana bi. Ah, nina na mona maani ani nana shakia. Ah ah. Wana maki longe tasola buchichingana longa sukula mosasa. Bale ba o abakya ba kemaki bana ya o. Beshi ichile kolo. Twawo ule bilibwa. Bechu babili na wanilumi bechu babili na sibabila wambuka. Verba never bino mwana ba wambaka basatu. Bedele mienda tabakalula. Ile miende batwana yelo yelo bani mana uyo na makisola. Iye namoni ne bolongi ye baete. Ibashichulo kyo ule wa mnyama. Yobilo wete bundukyo mbele na bana. E na tena karibu tabana kya. Benu mwete mwendo mwechoto yaka. Ini malizi echa eno an. Nebo niyola tubito ekini yenda masasi pika wanilo. Po ntwakula ule kubate. Nonge napata. Ha, leo na o. Leo pika ungo ukulu. Leo na o ikanja. Yesu to icho to kabila Mungu. Longe ba pike we. Tabato ilonile abel. Ini ibito abino. Natenda ano to ole anima. Na mona ya na eti yose ayokula ole bo. Ino ngita shipata makala mima na sasa. Ndani shimani andi mana shina basha. Ya andi mana ukulu wanyema. Usu watoro ay. Makunde obi. Icho uma osu mabo matota. Yola ali apembe anomba. Ta ole mwaye na kwela bo. Abinda ichulunga pika lingi sasa mwiku. Aela mpaka mbalabala piki sasa lungi mbalabala.
Upande mwingine, Bibi Nyemu Malenga Claudine amesema kuwa kisha kupata fahamu kwa muda alipiga makelele ya kuomba msaada kwa watu waliokuwa wakipita barabarani.
Inani vile vakwichile tana tenga nanunge sasa lula lubaba lwa chibuzine ntimo we lubili kubu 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 nalala umangu mangu Mungu ayombyula navyo nangu itendele batu mbalabala nalola aveni muimbalabala vakya ula musakoso ya kolo ashimulubo omboka wa avenu ngi mwangu masase vale vechu tukyambelele twawa aveni tabalo ema ipachule lubilo banapiga mtu masasi banaua batu hapa banaua batu na bamutena mepembe na mutena miswaini batu bashichwa nichubunda ine batiangene moto ibi muchwa uli ukapoka nimi eyao ni yamba ine wa kwanza niyo kyumambako tuli muyana na kayo ngali mpanga yao ashichwa bundino numa tatwa mpaka uno nke ashile umole na akikonfri onteme eta bechu bibyo bina babibi lakini ni marumbano mwetu mfami shike shikemo ama wetu ino wanona bochwe shikemo.
Mwishowe, mwenyekiti wa shirika la raia Force Vive ndani ya mji wa Baraka, Bwana Albert Tunda Maisha, amelaani vya kutosha kitendo hicho na kuomba vitengo vya usalama kuvalia njuga swala hilo.
Sisi kama vile shirika la raia tunaendelea kuhuzunika kulingana na kazi ambayo tunaendelea kufanya na viongozi wa wazalendo, viongozi wa serikali, yani Conseil de Securite, polisi, FARDC, DGM, ANR na parquet. Kwa leo inaweza fikia hali kama ile, ni huzuni sana, kwa sababu tunategemea kwamba wanatumika kazi, japokuwa mahitilafu ambayo tuko naomba kila wakati ifanyiziwe kazi. Tumelaani kitendo kama kile cha kuua watu mapema, na tunaomba na wazalendo na serikali nzima na raia tushirikiane kwa kupiganisha ile hali ambayo inaleta hali ya wasiwasi sana. Tuwe chonjo kuangalia nani ambayo anapenda kutingiza usalama. Silaha zimetawanika sana na makonfli ziko nyingi. Kwa hiyo sisi ni kuomba meya wa jiji kwa muda afanye kazi kubwa, viongozi wa wazalendo wafanye kazi kubwa, na maservisi ingine ya security ifanye kazi kubwa, wawe pamoja na raia.
Tukumbushe kuwa si mara ya kwanza vitendo kama na hivi kutokea katika mji wa Baraka, na ambako sababu kubwa ya visa hivyo inaendelea kubaki isiyojulikana na wahalifu wa visa hivyo hawajabahatika kunaswa na vyombo vya sheria.
Msikilizaji, ni kupitia ripoti hiyo ya kifo cha baba mmoja pamoja na mkewe kujeruhiwa vikali, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo, na kushukuru msikilizaji kwa kuwa nasi bega kwa bega kutusikiliza. Nasema mimi ni Omari Makilele Ozile.